Akizungumza na waandishi wa habari, Manyika amesema mpaka sasa zaidi ya bilioni 7 zimetolewa na mfuko huo kwenda kwa wajasiriamali ambao wapo katika eneo la nishati safi.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumetoa bilioni 7 na tunaendelea mchakato wa kutangaza kitu ambacho tunaita call for proposal ili watu waweze kuapply ambao katika vigezo ambazo vimetolewa. Kwa hiyo Cook Fund yenyewe kwa hela za euro ni kama 19.2 billion euros, million euros, ambazo muda wake utaisha mwisho wa mwaka 2026.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nishati Judith Kapinga amesema ili kufikia matakwa ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya Watanzania takriban asilimia 80 kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034, ni muhimu sana wadau kushirikishwa katika kufanikisha mapinduzi ya matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Sisi tumejizatiti kuendelea kuja na programu na mikakati ya kuweza kuwafikia wananchi ili tutimize azma yake aliyoiweka katika kutekeleza mkakati wa nishati safi ya kupikia ili 2034 tuwe tumepiga hatua na kukaribia mwisho, yani tuwe tumebakiza tu labda asilimia 20, lakini asilimia 80 tuwe tumemaliza. Tatizo kubwa la nishati safi ya kupikia ni kuanza matumizi ya mwanzo, kwa sababu ukizungumzia swala kama la gesi ya LPG, kununua mtungi na gesi kwa mara ya kwanza ndio jambo ambalo ni gumu, kwa sababu wananchi wengi hawana ile fedha. Kama ni ule mtungi mkubwa mkubwa, ina maana uwe na 60,000 ya gesi pamoja na bei ya mtungi. Kwa matumizi yake ni gharama sana. Lakini hata haya majiko ambayo mmeyaona hapa, kwa mfano ile la ethanol, gharama yake ni 80,000, lakini kwa sababu tuna mbia kama UNIDO analishusha bei kulifanya 40,000, pamoja na majiko banifu na nishati zote hizi ambazo mnaziona, haya mapresha kuka ya kutumia umeme kidogo, pia majiko ya kutumia umeme kidogo. Kwa hiyo sasa tukipata wafadhili wakaweza kupunguza gharama kwa kuwekeza, ndipo pale ambapo sasa gharama pia inapungua na tunaanza kuhamasisha wananchi wengi waweze kutumia.
Naye Max Laurent, mmoja wa wafanyakazi kutoka Umoja wa Ulaya, amesema wao kazi yao ni kuwezesha miradi ya matumizi ya nishati safi ya kupikia na malengo yao ni kufanya mikutano mingi ya kuhimiza matumizi ya nishati safi ya kupikia.
Leo tuko hapa kwa mkutano mkuu ya Cook Fund Green Cooking Symposium, mkutano ya cha kwanza. Tunatumaini itakuwa nyingine kesho, mwaka kesho na mwaka kesho kutwa tena. Kila mwaka tunatumaini itakuwa symposium kwa ku discuss, understand, kuelewa vizuri zaidi changamoto kwenye nishati safi ya kupikia, namna gani tunaweza kusaidia binafsi, kampuni, kusaidia serikali kuendelea na ku accelerate, kupata uwendo kubwa zaidi kwa watu watumie, watu wote wa Tanzania watumie nishati safi ya kupikia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kinara wa matumizi ya nishati safi ya kupikia akiwa na lengo kuwa kufikia 2034 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. UNCDF wanaendesha mkutano wa siku 3 unaofanyika katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Mkutano huo unajumuisha wadau mbalimbali waliopo katika sekta ya nishati safi ya kupikia, lengo ikiwa ni kutekeleza dira ya Rais ya nishati safi ya kupikia mwaka 2034.